Leo kama kawaida tunamkanyaga tena. Kama tuliweza kumkanyaga sebleni kwake, hapa hatuwezi kufeli.
Ngapi? Leo mnamuua ngapi hapa?
Leo tunamuua 3-0. Yaani leo hapati hata ile ya kushangilia kidogo.
3-0. Nataka uniambie magoli unahisi nani na nani watashinda?
Kama kawaida, Chama kuna Moses Phiri, afu leo pia Sakho atafunga, mzee wa kunyunyizia hapa.
Sasa bwana, kama nilivyowaambia bwana, tuko na wadau mbalimbali ambao wako kwenye foleni ambao wanaingia sasa hivi. Brother huyu hapa, mambo vipi bro?
Poa, mambo vipi ndugu yangu?
Mzima?
Ah, shwari kabisa.
Wewe ndio unauza tiketi hapa?
Mimi kwa majina naitwa Ali Mkina, ndio mwenyekiti wa grupu la Simba Damu, na hizi unazoziona hizi tiketi ndio grupu letu la Simba Damu, ndio hao wote wana grupu unaowaona hapo.
Hawa ndio Simba Damu.
Hawa ndio Simba Damu wenyewe.
Mnatokea wapi?
Tunatoka Kinondoni Biafra.
Ah, Biafra. Anyway, bwana, mwanzo tulizungumza na brother hapa, mliwatandika goli 3 nyumbani kwao. Leo wamekuja nyumbani hapa. Wanaondoka na ngapi?
Hapa chechefu chechefu wanaondoka na 2-0. Chechefu chechefu wewe.
2-0.
Wakileta mizinguo tunapiga la 3 kwa sababu sisi ndio wenye mashindano yetu. Hao wengine wote wanatuiga kupitia sisi. Sawa ndugu yangu?
Tukiwafunga moja tunapita tupiti?
Mnapita.
Tunapita. Kwa nini tujitese? Wakikaa vibaya sisi tunakandamiza kwa sababu tuko nyumbani. Kama kwao walikuwa wazembe, kwa nini hapa wakiwa wazembe tuwaache? Ukiwa mzembe sisi tunakukomesha. Kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kukomesha. Ili usituzoee, ili siku nyingine utuogope kwamba ujue sisi ni wakubwa. Lazima tukuoneshe.
Lazima muonyeshe.
Lazima tukuonyeshe. Simba si unaijua mzee?
Naielewa.
Mara ngapi tunaingia makundi?
Mara nyingi sana ndugu yangu.
Mara nyingi sana. Sasa hata mwenye unavyoongea kabisa roho yako anajua inakwambia kabisa Simba leo anashinda. Au unajua Simba ashindi leo?
Sawa bwana. Lakini dakika 90 ndugu yangu.
Dakika 90, lakini ukiwa mzembe kwako, kwa mwenzako utaweza? Kwako mzembe, umekuja kwangu, nikuache? Ukija kwangu ndo nakandamiza. Yaani nakandamiza. Yaani hii unaona hii? Unajua unamjua ni nani yule anayefanya hivi? Sasa hadi wewe unaruhusiwa kufanya hivi. Hadi wewe unaruhusiwa kufanya hivi. Sisi ndo Simba mzee.
Sawa.
Wengine wanaiga. Mimi nakwambiaje? Mimi mtani wangu yeye kazi yake anajipanga kwa ajili ya kunipiga mimi. Sawa? Lakini mimi najipanga kwa ajili ya kimataifa. Na ndio maana nafanya vizuri kimataifa. Yeye anasajili kwa ajili ya mimi. Nimeshampa wachezaji wangapi kule? Wamefanya nini kimataifa? Sasa hizi wanapiga kelele kwa ajili ya Morrison. Morrison mbona alikuwa kote alikuwa anafanya vizuri? Alijua yupo kwenye timu kubwa. Umeelewa?
Waambie wabaki na kauli moja kuwa nchi haiongozwi na watu wawili, nchi inaongozwa na mtu mmoja. Kwa Tanzania hii kwa soka inaongozwa na Simba tu. Hao wengine wote watabaki hapa chini.
Itaongozwa?
Itaongozwa na Simba tu.
Kwa hiyo Yanga wako nyuma yenu.
Wako nyuma yetu.
Kabisa?
Kwa sababu nchi inaongozwa na mtu mmoja, sio watu wawili.
Leo wamesafiri wameenda kule, unazungumzia
Ili wafanye vizuri.
Leo wameenda kule zaidi sana wamepata sana ni sare. Na hiyo sare yenyewe watapata kule sio ya magoli, maana uwezo wa kufunga kule hawana, ni ya bila bila. Cha zaidi zaidi kule watachezea hizo tatu wanarudi nyumbani hapa.
wanachezea
Wanachezea tatu wanarudi hapa.
kwenye renji?
Ya FIFA.
Unasikia mjomba?
Simba wa 130 kidunia.
Acha atupe kionjo jamaa.
Hebu naomba basi tuelewe kwanza hili pembe la ng'ombe lina maana gani? Kwa umekuja na pembe la ng'ombe ukilivesha ushanga, lina maana gani kwenye ushabiki?
Katika ushabiki siku zote kumpa hofu yule mpinzani wako alipokuwa anatoshika mambo kama haya. Lakini mambo kama haya hana kitu chochote kile. Ni kumpa tu hofu tu yule mpinzani wako ambaye akiona sema da kumbe wanaloga, kumbe hakuna.
Kwa hiyo kumbe hivi vitu umevibeba tu kama kuonyesha tu, lakini havina maana yoyote.
Wakijichanganya nafanya, maki mambo kama naweza.
Unayaweza?
Yeah.
Hapo shingoni una nini hapo?
Hapa shingoni na dude moja ambaye inaitwa ilizi.
Ehe.
Ilizi ili nikiona afu nikiangalia kuna hao watakushinda, nageuza matokeo yale magoli ambayo atakushinda wao nageuzia wao. Yeah, ila simi mengi, ila Simba tunashinda goli 4.
Leo ngapi leo?
4.
Hebu nitajie wachezaji ambao unahisi leo atafanya vizuri sana.
Kosi ya Simba ni wote ni wachezaji bora. Wote ni wachezaji bora tu ambao sasa kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo sema nimtaje Phiri au nimtaje Boko au wengine sema wengine hata watachukuliaje mimi ambao mshabiki wa Simba mwenzao. Yeah.
Sawa basi, nashukuru sana.
Sawa. Ila nasema kitu kimoja. Yanga akishinda kule, mashabiki wa Yanga waje Buza, waseme namtafuta wa mama Jeala, wakishinda mechi ya kule waje kunipiga mpaka waje kuniua. Alafu kitu kingine napenda kusema watu ambao ni maneno ya wanafiki, Simba iko bora sana. Alafu na mimi Simba naipenda kuliko mamangu mzazi alionizaa.
Anaipenda Simba kuliko mama kazi aliyemzaa. Yanga ikishinda jamani, wamtafute Buza kule kwa mama JR. Amesema anataka apigwe mpaka afe. Sasa sijui itakuwaje baada ya Yanga kurudi na ushindi, sio atapotea. Ndugu yangu utapotea, lakini baada ya Yanga kurudi na ushindi.
Yanga hawezi kushinda na kuwa pia tena kwa mara nyingine tena. Wallahi wa billahi wa tallahi. Yanga akishinda kule, Mashabiki wa Yanga waje Buza, waje kunitafuta, waseme namtafuta wa mama JR, wanipige mpaka waje kuniua.
Sawa.
Poa mama.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Juliana.
Dada nani?
Juliana.
Dada Juliana bwana. Leo umekuja kuisupport timu yako ya Simba. Hebu tuambie, unahisi leo Simba inatoka na ushindi wa goli ngapi?
Kwanza kabisa tunajivunia kuwa tuko nyumbani. Alafu pili tunajiamini kwamba tuna wachezaji wazuri. Alafu tatu tunajua kwamba sisi ndio wawakilishi pekee.
Mambo vipi brother?
Poa, anakuaje?
Mzima?
Mzima kabisa.
Bwana, naona umekuja na flag ya Simba hapa.
Kama kawa.
Hatari hatari.
Hatari mzuka.
Leo anakufa ngapi?
Kama kawaida, si chini ya 4.
Sio chini ya 4.
Sio chini ya 4 wanakufa.
Leo mechi ya mchezo leo ni nani leo unaweza kusema?
Leo nyota mchezo mimi ninavyoona itakuwa ni Chama kama kawaida.
Chama.
Ya, Chama ndio kila kitu.
Na umesema anakufa ngapi leo?
4.
Sio chini ya 4. Nizungumze na dada zangu hapa. Mambo vipi?
Safi, habari.
Mzima?
Mzima, sijui.
Unaitwa nani?
Naitwa Adija Isa.
Dada Adija, leo naona umekuja kuisupport timu yako ya Simba Sports Club na umetupia jezi yako kabisa ya Simba. Hebu niambie leo anakufa ngapi?
Leo naona atakufa 4.
4.
4 bila leo.
Nitajie sasa man of the match wa leo.
Yaani hapo nikimchanganya Chama, nikija kupeleka kwa Moses Phiri, nikija kumalizia kwa Okra, yani ni spidi kwa kwenda mbele, mpira kwa mbele, hakuna kurudisha nyuma.
Sawa. Niko na dada pia hapa, naona tayari ameshachukua tiketi yake, ana kadi kabisa ya kwenda kuingilia pale kwenye gate. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Asia Mohamed Said.
Bwana, naona leo umekuja kuisupport timu yako ya Simba. Niambie Simba leo unatoka na ushindi wa goli ngapi?
Kwanza naiamini timu yangu na nina uhakika kwamba tunaweza kushinda. Kwa hiyo kwa maximum nikikadiria, yani inaweza ikawa 4, 5, yani kuendelea.
Mbona nyingi hivyo jamani?
Yes, of course, kwa sababu kama mtu nyumbani kwake niliweza kumpiga 3, kwa nini nyumbani kwangu nisimpige 4, 5 kuendelea?
Unajua mnaonea sana hawa jamaa.
Hamna, tuonei, ndo mpira ulivyo. Kwa sababu gani? Huwezi kusema kwamba sio, pia nataka niheshimu, siwezi kusema kwamba ni timu mbovu, ni timu nzuri, lakini kwa level zake bado haijatachi, yani bado kwa level za kushindana na Simba.
Bado sana.
Ndio maana yani ndani, yes, ndio maana yani kwa Simba tunaweza tukapiga 5, 6 kuendelea yani huko.
Mimi nahisi kama angekuwa mzungu leo ingekuwa raha.
Of course angekuwa raha, lakini sasa ndio hivyo, kila kitu kina mwanzo wake na kina mwisho wake. Sio mzungu tu peke yake ningeshangilia, kwa sababu angewepo asingekuwepo tungemshangilia kama mchezaji, lakini tuna wachezaji wenye uwezo bora na zaidi na
Mimi nimependa nifanye naye mahojiano wewe brother. Mambo vipi?
Namshukuru mwingi wa rehma.
Ndiyo, mzima.
Na salama kabisa.
Unaitwa nani brother?
Spider wa Simba.
Spider wa Simba. Leo unaenda kuwarukia ngapi leo?
Imepungua goli 3 kama tulivyowafunga kwao. Lakini yote kwa yote tuombe uzima, wachezaji wawe fiti, tufanikishe ushindi wetu, tusherekee vizuri.
Unawaambiaje wapinzani wako ambao sasa hivi nao wanaenda kusubiria mchezo wao ambao unaenda kufanyika nje?
Wapinzani wangu wao wanacheza Sudani bila kukosea. Mimi nisiwe mnafiki kwa sababu sipendi mambo ya kuficha. Watolewe tu kwa sababu sisi wenyewe tumepata shida sana katika mashindano haya. Tumepata heka heka nyingi. Kwa hiyo na wao kidogo na wapungue kidogo, wapungue. Yeah, wapungue.
Wapungue bwana, wapungue. Spider wa Simba anasema kidogo bwana wapinzani wao wapungue. Kwa nini wapungue wakati wote tunatoka kuliwakilisha taifa?
Uwezo wao ni mdogo sana. Waache watu wenye uwezo, tuendelee na mashindano, tuendelee kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo kwa kifupi, Yanga asante kwa kushiriki kwa siku ya leo. Amna kule wamekosa nao wanaweza akapigwa hata 4.
Arba.
Yani 4.
Hey, nashukuru sana bosi wangu. Asante sana.
Haya, hamna shida, hamna.
Tuko na Spider wa Simba.
Leo Simba anafungwa. Leo Simba anafungwa goli 4. Alafu mimi naenda kupindua meza. Nisipopindua meza Mayele namfukuza kazi. Tulia ninyi Simba mmepotea. Sikia nikwambie kitu.
Mbona kama umepanic hivi?
Mimi Simba sipendi.
Sasa uipende umefikaje hapa? Kwa nini usipande ndege ukaenda kule?
Narudieni tena. Naomba nikwambie kitu. Mwana Yanga yoyote anayefuatilia Simba kwenye mitandao, anaifuatilia na iangalia pimwa akili. Yaani Simba kwanza nataka niwaambie hivi. Leo hii mechi ya kimataifa Simba anapambana na huyu hapa askari. Sui nani sui mwanajeshi. Simba akifunga, washabiki wa Simba mkioni chaneni viwembe. Nina uhakika mimi mechi nazicheza mimi Simba team. Hata
Kwa hiyo unaahidi unaingia humu ndani kwamba leo Simba ikishinda kuchanja viwembe.
ndio wana Simba wote nisikilizeni.
Unaingia humu ndani?
Wana Simba mjue kuwa mguu mmoja wazizikiwa kushoto. Sasa na kikosi chote cha Simba.
We.
Narudieni tena. Mguu mmoja wazizikiwa kushoto. Sasa na kikosi chote cha Simba. Ila nataka niwaambieni Yanga ni timu ambayo imebaki ya starehe. Kama wewe hauna hela, Chukua simu yako itachitia bando, andika Mayele, angalia anavyofurahisha. Namuomba Mwenyezi Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ukaumba mbingu na ardhi, ukafufua Lazaro. Naomba Simba leo afungwe, naomba Manula awe kipofu, naomba Sakho avunjike mguu. Simba siipendi mimi. Leo mnakufa vyovyote vile. Simba asipofungwa mimi natoka uchi humo ndani.
Unasema?
Simba akifunga natoka uchi ndani humu. Na hapa naomba Mungu anipe malaria wiki mbili Simba akifunga. Narudia tena, Simba akifunga, Mungu naomba nipe malaria wiki mbili. Hapa kingi. Tunatetema.
Atikisi matiti hapa.
Kingi.
Hapa tikisi manyonyo leo, atikisi manyonyo.
Oh, mama yangu, mama yangu.
Anapigwa leo, anapigwa huyo Mayele leo. Anapigwa haki ya Mungu na hapa.
Hapa tu.
Mwaka mwisho fika robo finali lini?
Tunachinja timu.
Mwaka gani?
Emediari msemaji mkuu wa Simba. Simba itakuvua nguo, Simba itakudhalilisha, ni bora utoke huko.
Sio kweli, sio kweli.
Simba sio timu, Kandondo Cup unaweza kaiweka.
Timu yoyote itakapoenda kwao lazima achezee. Akija hapa tutapiga kawaida, alafu tunacheza mpira kiteremko kile unaitwa mterezo. Mpira kiterezo, yani unateleza tu alafu unashangaa vitu vinaingia kama kawaida. Sisi hatuna mambo mengi, tunachotaka sisi wachezaji wetu waangalie jinsi watu sisi tunavyoipenda Simba na jinsi tunavyojaa uwanjani. Watu kama unavyoona watu wamejaa hapa, watu wanataka pira biriani, pira manyanyanyanya kama zamani. Yani hapa tumekuja na kocha wetu ni hapa hapa nyumbani, kwa hiyo Kiswahili anakijua vizuri. Ndio maana unaona kila mtu kigusa mpira kashaiva. Kocha wetu tunamjua Mgunda huyu. Mgunda ni mzuri na anaielewa Simba tangu siku nyingi, sema tu alikuwa hajaambiwa njoo uchukue timu. Sasa hivi baba kashapewa timu kama hivi, katuonyesha makali. Simba zamani tulikuwa tunatoka tunaenda nje, tukirudi tunarudi na goli 5. Sasa hivi umeona mwenyewe tunaenda tunarudi kagoli kamoja kama hivyo cha penalti. Mzee wangu Onyango pale aliteleza kidogo, bahati mbaya. Sina muombea kwa Mungu aendelee. Leo kama kawaida asifanye masiara na hawa jamaa asipate goli. Tuwapige mbili afu watuonyeshe ule mpira wenyewe wa kwetu kabisa, ambaye tunaojua sisi wana Simba kamili.
Bila biliani.
Mpira biliani.
Man of the match wa leo ni nani?
Leo hatujajua anacheza nani, lakini na hajapangwa nani anaingia nani. Ila mimi ninavyoangalia yule jamaa Okra, yule jamaa yule kiberenge, yule jamaa anakimbiza. Yule jamaa anakimbiza, hakuna mwingine. Yaani kwa hapa Dar es Salaam hii hakuna. Kuna mtu kasajiliwa hela nyingi sana hapo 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 Jangwani hapo. Anaitwa nani? Mimi namuita tu ni zabibu zile za Dodoma hapo nyumbani hapo karibu na kwetu. Mimi kwetu Singida bwana. Sija nipeleka Dodoma. Yule jamaa yule kasajiliwa kaletwa usiku, ndio maana akawa ni mweusi mpaka leo. Hana goli, goli anao moja tu. Hebu muulize nani Chama alivyoenda kule na karudi sasa Chama na goli ngapi? Huyo nani huyo mwenyewe huyo akipata zile faulu zile. Kicheza huyu nani Okra. Yule jamani noma. Analijua goli akitengewa tu, yani mwenyewe yupo kama kawaida kama mnyama tu. Unapomuona mnyama hivi lazima umkimbie. Yule jamaa ni nusu nusu mnyama. Yani yule jamaa ni hatari, ni shida. Mimi sijajua hapo.
Kwa hiyo leo anatoka kwa ngapi? Mbili.
Leo nataka goli mbili tu.
Leo mnatoka na mbili.
Atakao pango ndio tutakuja kumwangalia baadaye, tunajua kama nani kacheza vizuri na nani leo anaweza akanani. Ile waangalie vizuri sana. Leo kwa siku ya leo Chama anaweza akaondoka hata na mpira, maana huyu Chama anachenga zake za mauzi, ila kiwauzi wengine huko wanakereka, sisi wengine tunanenepa kama hivi na manyoya yanajaa kama yote baba.